Bajaji imeshasimama, natakiwa kupanda kwenda stendi, inabidi nimshike kwa nguvu, nimsukume niende nimuingize kwenye bajaji. Lakini safari hii nimemwambia tuna safari, jiandae, wakati mimi nakwenda kazini, jiandae. Nimerudi tukakuta amejiandaa, hajui hata tunapokwenda. Tuende stendi, amepanda mwenyewe bajaji, amepanda mwenyewe gari, tunakuja mpaka Bariadi, hajui tunapokwenda ni wapi wala tunakwenda kufanya nini, lakini hana shida yoyote. Kitu kimoja ambacho sijakisema ni mchungaji huyo akaniuliza kitu juzi. Je, Mungu amekwambia lolote kuhusiana na hii hali? Nikasema hapana. Siku ya pili akaniuliza, nikasema hapana. Akaniambia hujui kuomba. Ndio akaniambia muombe Mungu hivi, naomba uzungumze nami maana nakusikiliza. Nilipoomba ombi hilo siku hiyo hiyo akanionyesha katika ndoto, akanionyesha mambo mawili. Moja, akanionyesha mke wangu upande mmoja, anasema kuna vitu tulipandisha kitandani, ndio maana hii changamoto ikaanza. Upande wa pili wa hicho chumba namuona huyu mchungaji akionyesha mapepo yamemtoka mke wangu, yapo kwenye kona, mchungaji huyu anayaua. Anapoyaua yanalia kwa nguvu, yeye anayauliza hivi, ni nani aliyewatuma kuja hapa? Sasa mtafia hapa. Imani, Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawatia moyo ndugu zangu wa Adventista wa Sabato ya kwamba hata ndani ya kanisa Bwana anatenda. Haleluya. Tuiue ile dhana ya watu wanaosema ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato hawaombei. Nani kakudanganya? Mungu amegawa vipawa na talanta ndani ya kanisa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa muhanga, nilikuwa kichaa wa kuvua nguo na kukimbia, lakini Mungu aliniweka huru, nilipona kwa kujiombea. Kwa hiyo nikisikiaga mgonjwa huwa ninaugua naye na nitalia na Mungu mpaka afunguliwe. Haleluya. Ninawatia moyo, tumwamini ni Mungu anatenda. Msikimbie kwenda kwenye mafuta ya upako. Utaenda upako, mafuta yatakupako. Tulia ndani ya kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja mama huyu aseme kidogo, naye Bwana amemtendea muujiza. Baada ya hapo tutapata ombi tukiendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu, ni mara ya pili hii ananifungua. Mara ya kwanza alinifungua nilikuwa nashindwa kupumua, lakini Mungu akanifungua kupitia maombi. Lakini hii tena amenifungua. Huwezi kuniuliza kwamba hivi ulikuwa umefungwa na nini, anajua yeye mwenyewe alivyotenda maajabu.
Amen.
Maana siwajui waliokuwa wamenifunga, anajua yeye mwenyewe ni maajabu yake. Bwana amrudishie sifa na utukufu, tumrudie yeye mwenyewe, ila kwa kweli nimefunguliwa, jina lake litukuzwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, unaendelea kupitia Omba Mungu TV. Na haya, huu shuhuda utaupata kwa muda wote. Wewe ingia Omba Mungu TV, subscribe, comment, share, waambie watu wengine waweze kumjua Mungu. Na hata hivyo, wiki ijayo tutakuwa na Juma Makini pale. Huduma za maombezi ni bure, hakuna cha kusema kumuona mchungaji shilingi ngapi, na baada ya kufunguliwa usilete chochote kwangu, leta kwa madhabahuni ya Bwana. Haleluya! Maana hata mimi niliye mdogo, niliye udongo, sijui lolote linaloendelea. Haleluya! Baada ya shuhuda hizi, huyu mama alikuja, tuliomba naye hapa, alikuwa amefungwa ungali bado mdogo, na sikuweza kumwambia ni nani alikuwa amekufunga, maana Bwana, sisi sio waganga wa kienyeji. Haleluya! Bwana anapowafungua wamtukuze Mungu na waendelee kusonga mbele katika imani. Haleluya! Nachowasihi muwe watu wa maombi, muwe na maombi na kulisoma neno la Mungu, msikomee hapa, wala msiomba Mungu, mtumainie Yesu aliyewaweka huru. Haleluya! Baada ya kusema hayo, niombe shemasi waweza kuleta chombo hapa. Watu wa Mungu watatoa shukrani za Bwana, na wale ambao hawana watazileta kwa muda wao. Najua si hawa tu, ni wengi ambao wamefunguliwa, hao ni wachache ambao watawakilisha. Karibu, mnaweza mkatoa. Mungu akubariki. Weka pale sadaka shukrani. Umeshatoa? Basi Mungu awabariki. Basi naomba tuombe. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, tunalihimidi jina lako kwa maajabu ambayo umeyatenda. Wanao umewafungua na wafunguliwe milele, shetani akiwawinda asiwaone. Endelea kuwafunika na kuwafanya imara, Roho wako mwema akatulie ndani yao, waendelee kulisifu na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kutubariki sote tunapokuwa tumebarikiwa, na hata wewe unaifuatilia kupitia Omba Mungu TV, unapofunguliwa kumbuka kurudisha shukrani kwa Bwana. Wakati huo nikimwomba fundi mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni programu ya pili ninapo leo sitakuwa na kunena sana, maana leo nimehitimisha